Sasa tunaenda kumsifu Mungu. Watatuongoza wenzetu hapa tumsifu Mungu. Baadaye tutamwabudu Mungu wakati mwalimu atakuwa amefika kwa ajili ya jioni ya leo. Karibuni praise, upako huo huo tuendelee. Tumsifu Mungu.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wana amani jioni ya leo? Nyosha mkono. Tunakwenda kumsifu Bwana. Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa nini? Wa moyo. Ukifungua moyo wako ndio ibada mbele za Mungu. Haleluya. Fungua tu moyo wako, mpe Bwana ibada ya sifa, utamwona Mungu akikuhudumia kwa namna ya tofauti. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba,
Nataka nisikie makofi na vigelegele.
sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba,
Pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Wewe unaweza.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Nani kama wewe?
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea
Oh, pokea sifa.
Pokea
Wewe unaweza.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Wewe unatosha.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Wewe unaweza.
Pokea
Baba, pokea sifa.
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 Pokea sifa.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Mwambie Bwana apokee sifa za moyo wako. Haleluya. Twende. Cheza tu kwa ajili ya Bwana. Hey, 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 oh, hey. Haleluya. Hey, hey. Eh Baba, eh Baba, eh Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Eh Baba wa mbinguni, wewe Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea
Wewe unaweza.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Nani kama wewe?
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Wewe unaweza.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Wewe unatosha.
Pokea
Pokea sifa.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Baba, pokea sifa.
Pokea
Baba, pokea.
Vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Yeah.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Hey. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia Baba. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Yesu,
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Oh. Bado sijasikia watu wanaweza kumwimbia Bwana.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Oh. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia Baba.
Hebu piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Raba sakarabosiki. Ribo senderebosa.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Yesu, wewe Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Hey, hey. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, inasema wastahili sifa, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Oh, ni wewe.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Hey, oh, oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia yawe. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Yesu. Hey.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Haleluya. Nyosha mikono kwa ajili ya Bwana, mwambie Bwana anastahili heshima. Hatuna kama yeye, wa kuabudiwa ni yeye peke yake. Dunia inajua, mbingu zinajua. Haleluya. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Hey. Yeye anastahili heshima. Hey, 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 hey. Twende. Twende. Makofi, makofi ya juu na mnaitwa wote. Pigie Bwana. Twende na wanamuziki. Hey. Hey, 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 hey. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
unaweza,
Unaweza Bwana. Oh, unaweza wewe.
unaweza,
Oh, unaweza Baba.
unaweza,
Oh, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Yesu.
unaweza,
Unaweza, unaweza Baba.
unaweza,
Unaweza Baba.
unaweza,
Unaweza wewe. Oh, unaweza Baba.
unaweza, unaweza,
Oh, unaweza Bwana.
unaweza,
Unaweza, unaweza Yesu.
unaweza,
Unaweza, unaweza Baba. Oh, unaweza Baba.
unaweza, unaweza,
Oh, unaweza wewe.
unaweza,
Oh, unaweza Baba. Oh, unaweza Bwana.
unaweza,
Oh, unaweza wewe.
unaweza,
Yesu unaweza Bwana.
unaweza,
Oh, unaweza Baba.
unaweza,
Oh, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Yesu.
unaweza,
Unaweza, unaweza Baba.
unaweza,
Unaweza
Kwa kinywa chako.
Unaweza, unaweza Bwana.
Maanisha unachokisema.
Unaweza Bwana.
Unaweza.
Unaweza Bwana.
Hata kama unaumwa, sema kwa kinywa chako.
Unaweza Bwana.
Anaweza Yesu.
Unaweza Bwana.
Anaweza.
Unaweza.
Rabas.
Unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza.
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 Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yeah. Bwana unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
Yes, Lord. Rabasi.
wastahili wewe
Bwana Yesu makofi. Mungu awabariki praise team, mnaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Ezekieli 22:30. Mungu anasema hivi, nikatafuta mtu mmoja atakayesimama mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Atakayesimama wapi? Mbele zangu. Ili atakayetengeneza nini? Boma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unashangaa kwamba ndo nilikuwa nianze kufundisha, lakini nataka tuanze kuomba kwa mfululizo kama dakika chache, alafu nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na maombi machache ambayo nataka tukaombe. Ukiwa umesimama na hautakaa, Ezekiel 22:30 nataka tu nikusomee ili utambue tunapoanzia, na huyo mtu mmoja ni wewe. Haleluya. Mungu anasema hivi katika huu mstari. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Akatafuta mtu wapi? Miongoni mwao. Alafu akasema atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema nikatafuta mtu mmoja. Weka Biblia pembeni, funga kabisa, ni saa kuomba. Ni mimi tu nimefungua nikusaidie. Bwana asifiwe. Sifundishi, nataka tuombe. Anasema nikatafuta mtu wapi? Miongoni mwao. Miongoni mwa wengi Mungu anakutafuta wewe. Kwenye Yeremia 5 mstari wa kwanza Mungu anasema hivi, ni akapita kwenye mji akaangalia kama yuko mtu mmoja mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka mtu mmoja mwaminifu. Mungu anataka mtu mmoja miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua uwe mmoja wewe ni sawa. Ukiamua pia usiwe wewe ni sawa. Bwana asifiwe. Lakini tunaenda kufanya matengenezo. Matengenezo ya nini? Tunaenda kusimama kinyume na roho ya mauti. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia sitakuombea, unajiombea peke yako. Haleluya. Una familia, ombea familia yako. Una ndugu, ombea ndugu zako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu amesema nikatafuta mtu miongoni mwao. Bwana asifiwe sana. Mauti inayoendelea sasa sio mauti inayotokea sasa, ni mauti iliyotengenezwa muda mrefu. Chochote unachokiona kinatokea kwenye mwili, ulimwengu wa roho kilishatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida, Yesu akasema sisi tuwe wajanja kama wenzetu walivyo nini? Wajanja. Sisi hatuendani na majira ya kiroho yalivyo. Wenzetu wanaenda na majira. Wanajua majira haya ni ya kufunga mwaka. Wewe ikifika kwenye kufunga mwaka, kusadaka tu mpaka ulazimishwe, mpaka upigiwe debe. Lakini wengine walishafanya mambo yao. Haya ni matokeo ya vitu vilivyofanyika katika ulimwengu wa roho wa giza na watu wengine. Kwa hiyo tunakutana na mauti ya ghafla mpaka tuje tushtuke ndo tunaanza kuomba. Sio kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama wapi? Mbele zangu. Yaani jioni ya leo amua kusimama mbele za Mungu kuahirisha mauti yoyote iliyopangwa na ufalme wa giza katika jina la Yesu. Haleluya. Usipoamua hakuna mtu atakayeamua juu yako. Joshua akasema hivi, akawageukia watu, akawaambia chagueni hivi leo, mimi na nyumba yangu nimechagua kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe utachagua hivi leo. Ukiamua kuombea nyumba yako, haleluya. Ukiamua kuiacha pia, amen. Sijui kama umenielewa. Mimi nataka nikuonyeshe umuhimu wako wa kuomba kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msiba wa kwako ndio unakuumiza, wa mtu mwingine unaweza kumwambia pole. Au naongea uongo? Kwa hiyo tunaenda kusimama kinyume na roho za mauti. Lakini penye mauti lazima kuna shida ilianza. Biblia yenyewe inasema hivi, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Ayubu 22:28 anasema mauti na kuzimu wamesikia nini? Habari zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na kuzimu wamesikia nini? Habari zetu. Maanake mauti na uharibifu, not mauti na kuzimu. Mauti na nini? Na uharibifu. Kwa sasa hivi tunaona mauti nyingi zinazotokea zinaambatana na uharibifu. Sijui kama umenielewa vizuri. Ngoja nikusomee huo mstari. Nakusomea mistari michache ili nikikwambia tuombe, tuombe chap chap. Anasema hivi, mauti na kuzimu nao wamesikia habari. Je, niende 28:22. Roho wa Bwana ni 28:22. Anasema hivi, uharibifu na mauti. Umenielewa? Amesema nini? Uharibifu na mauti. Anasema husema tumesikia habari zake. Habari za nani? Zake. Kwa nini? Kwa masikio yetu. Naomba unitazame. Ni vitu vingapi? Viwili. Nani amekuruhusu kuandika? Ni vitu vingapi? Viwili. Nani? Anasema nini? Uharibifu na nini? Na mauti. Wakasema tumesikia. Maana yake uharibifu na mauti vina mdomo. Alafu vina nini? Vina masikio. Alafu wakasema tumesikia habari za nani? Za kwako. Kwa hiyo kabla haijakufikia imepata habari zako. Unaweza ukaacha kuomba lakini tayari wana habari zako. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 6:8 anasema hivi, nami nikamuona farasi wa kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake anaitwa Mauti na Kuzimu. Mauti siku zote haifanyi kazi peke yake, inafanya kazi na kitu kingine. Sijui umenielewa. Kule tumeona uharibifu na mauti. Huku kwenye Ufunuo anasema mauti na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili hiyo mauti imfikie mtu, hiyo mauti ili imfikie mtu, Biblia inatuambia ilipanda nini? Farasi. Kwa hiyo kuna mauti ili ikufikie inaweza ikapanda gari. Kuna mauti ili ikufikie inaweza ikapanda ndege. Kuna mauti ili ikufikie inaweza ikapanda meli. Mauti ili ikufikie inaweza ikapanda gari linaitwa ugonjwa. Mauti ili ikufikie inaweza ikapanda usafiri unaoitwa sumu. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo mauti ili ikufikie lazima itafute chombo. Na mauti inafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na kuzimu. Sijui kama umenielewa vizuri. Mauti ni kitu kingine, kuzimu ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mmeelewa nikikwambia tuombe kuhusu mauti? Mmeelewa hicho kipengele kidogo? Mbona mnanishangaa sasa? Mmeelewa kidogo? Nikikwambia kemea mauti, si unajua? Sitakusaidia hizo dakika chache. Nyanyua mikono yako juu. Nataka kuona unaomba. Nitakuelekeza tu kwa ufupi, lakini natamani kuona unaomba katika jina la Yesu. Kwanza tunaingia kuomba toba. Umenielewa? Unaweza ukawa huna kosa, lakini watoto wa Haruni walikosea wakafa. Sijui umenielewa? Ayubu alikuwa anawatakasa kila siku watoto wake. Anasema wasije wakawa wamemkufuru nani? Mungu. Sijui umenielewa? Watoto wa Eli walikosea, Mungu akaua mpaka kina Eli wenyewe walikuja kufa, lakini kosa lilikuwa la nani? La watoto. Kwa hiyo mauti ili ipate nafasi mahali, lazima kuna kosa lilitangulia. Mauti ni mshahara, mauti ni matokeo ya kosa, mauti ni matokeo ya jambo lililotokea. Kwa hiyo ili mauti isipate uhalali kwako, lazima tuondolee uhalali kwa toba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyanyua mikono juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ninalitukuza jina lako, ninalibariki jina lako kwa ajili ya damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ambayo ni uhai wako, hiyo damu ya Yesu Yenye msamaha wa dhambi zangu, hiyo damu ya Yesu yenye ukombozi wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, kupitia damu ya Yesu, jioni ya leo ninakusogelea, ninaomba toba, ninaomba rehema mbele ya madhabahu yako juu ya dhambi, juu ya kosa, juu ya uovu, juu ya neno lolote, juu ya tendo lolote nililolifanya au lililotendwa na mtu yoyote kwenye familia yangu, ikiwa ni watoto, ikiwa ni mtu wa nyumbani kwangu. Baba, ninaomba toba. Baba, ninaomba rehema mbele ya madhabahu yako. Turehemu e Bwana, tuhurumie e Bwana, tusamee e Bwana, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako Mathayo 26 mstari wa 28 umesema, e Bwana, hii ni damu yako ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Nami nakuja mbele zako, ninatubu na kuomba rehema kupitia damu ya Yesu. Samee dhambi yangu, samee makosa yangu, samee familia yangu. Ni wewe umesema unatafuta mtu Bwana, na huyo mtu jioni ya leo ni mimi hapa. Nimeamua kusimama kwa msaada wako Bwana, nimeamua kusimama kwa Roho wako Mtakatifu na kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndugu zangu wanaokujua na wasiokujua, wanaokuamini na wasiokuamini. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba toba. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Ripayanda raba shikimayanto jela mantorimo sanda raba saya. Baba, tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, tunaomba toba na rehema juu ya kila neno na kila tendo lililofanyika katika eneo lolote, katika ngazi ya familia. Rika yanda raba shikimayanto jela mantorimo sanda raba saya yeka mantorimo shikimayanta ribosa rika mandoribo sikimayanta rabasaya raka mandoribo sanda rabasaya. Baba, katika jina la Yesu umesema katika hiyo damu kuna msamaha wa dhambi na ukombozi wetu. E Bwana, tunatubia kila dhambi na kila uovu na kila makosa. Karabayanda rabasaya, kila kosa lililompa ibilisi nafasi, kila kosa lililofungua mlango mauti na kuzimu ikapata nafasi, Baba tunaomba toba. Rikayanda rabashiki mayanta. Baba, tunatubu na kuomba rehema kila dhambi na uovu uliotendeka mahali, uharibifu na mauti ukapata nafasi. Baba, ninatubu na kuomba rehema. Rika shanda rabasiki mayanta jela mantorimo sanda rabasaya yeka mantorimo siki mayanta ribosa rika sanda rabasiki mayanta. Baba, tunaomba toba na rehema, maana we ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Kwenye hasira yako Mungu mtakatifu kumbuka rehema, kwenye ghadhabu yako kumbuka rehema. Rika yanda rabashiki mayanta jela mantorimo sanda rabasaya. Mahali ambapo e Bwana pana hasira yako, tunaomba toba na rehema. Rika yanda rabasaya, hasira inayosababisha adhabu ya mauti, Baba tunaomba toba na rehema. Rika yanda rabasiki mayanta jela mantorimo sanda rabasaya raka yanda rabosiki manto jela mantorimo sanda rabakoria rika sanda rabasiki mayanta raka mandoribo siki mayanta lebra zonda libo siki mayanta raka sanda rabakuria mando raka sanda rabasiki mayanta rika yanda rabasiki mayanto lebra zonda ribo saka mayanta. Baba, tunakuntereresa mbele zako, tunanyenyekea tukiomba toba, tunanyenyekea tukiomba toba. Usivunje, omba toba. Rika shanda rabasiki mayanta jela mantorimo sanda rabasaya raka sakaramayanta labakosa. Baba, tunakuntereresa mbele zako. Rika sakamando rapasiki mayanta. Tunaomba toba, tunaomba rehema kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya kanisa. Baba, tunaomba toba. Rika sakaramayanta raka sandarabasaya raka yandarabasaya. Baba, tunaomba toba mbele zako juu ya mji wa Mwanza. Rima sandarabasaya, tunaomba toba na rehema. Rika yandarabasaya, turehemu Jehova, turehemu Mungu mkuu mwenye kuogofya. Umesema unasamehe dhambi.
Na uovu, wala uovu wetu hautaukumbuka kamwe. Wewe ni Mungu yafutaye makosa yetu kwa ajili yako mwenyewe, ili tukurudie wewe. Na sisi tumeamua kurudi jioni ya leo kupitia sadaka ya damu ya Yesu. Rima sandarabasaya. Baba, tunaomba toba na rehema, ikiwepo mauti yoyote iliyosimama kama adhabu, ninatubu na kuomba rehema, ikiwemo hati ya hukumu na mashtaka iliyoinuliwa katika ulimwengu wa roho, tuweze kuhukumiwa juu ya hiyo mauti. Tunakuja na sadaka ya damu ya Yesu, tunaomba toba na rehema. Rika shandarabasiki mayanta jala mandorobo saya mayanta. Baba, ninakuntereresa jioni ya leo, wewe unayesamehe dhambi na uovu, wewe unayesamehe dhambi na uovu, tunanyenyekea mbele zako jioni ya leo, tunanyenyekea ria masete, tunanyenyekea miguuni pako, tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele. Mauti imetaka kutuaibisha, mauti imetaka kutunyang'anya furaha, tunarudi kwako wewe ambaye furaha yako ni nguvu yetu. Tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba rima shandarabasaya kwa sadaka zozote zilizotolewa na mtu yoyote kwenye ngazi ya familia, na zile sadaka zinadai rima sandarabasaya juu ya kila damu iliyomwagika, na hizo damu zinadai mauti. Baba, tunaomba toba na rehema, tunatubu na kuomba rehema. Rima sandarabasiki mayantaribosa. Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba toba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba toba, usivunje, usivunje chochote, omba toba. Yesu anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Kandaraba yandarabasaya reke mandorobo sikimayanta. Baba, tunatubu na kuomba rehema mahali mauti na kuzimu wamekaa kikao juu yangu binafsi na juu ya familia. Wenda ikawa kuna dhambi sikuitubia, wenda ikawa kuna kosa nililifanya, wakapata nafasi, wakapata nafasi, wakaniwekea kikao, wameachilia mauti inichunge, wameachilia mauti inifuatilie. Baba, ninatubu na kuomba rehema. Rima sandarabasaya raka yandarabasiki mayanta rapa yandarabasiki mayanta rakasakaramayanta. Baba, turehemu, turehemu, turehemu. Tunatubu kwa ajili ya watoto wetu, tunatubu kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya wenzetu. Ramashatakanda rapasiki mayanto rakayandarabasaya. Umesema unatafuta mtu mmoja atakayesimama, nami nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, kama vile Bwana wangu Yesu Kristo ulivyoingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yako, ukaonekana usoni pa Mungu kwa ajili yangu. Nami nakuja na hiyo sadaka ya damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikahudhurishe nafsi yangu, ikalete maombi yangu, ikanipe kibali machoni pako, maombi yangu yasikike. Rika yandarabasaya rakasakaramayanta. Baba, turehemu jioni ya leo, turehemu jioni ya leo, turehemu jioni ya leo. Rimaseke ramayanta. Kuna mtu mmoja amekusudiwa kuwa mjane. Baba, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba. Umesema hapata kuwepo na mtu asiyetimiza siku zake, hapana mzee ambaye hatafikisha miaka 100. Baba, tunaomba toba. Rapasaka rapayanda repesekeremeshata rakamandoribosata. Baba, turehemu jioni ya leo, achilia damu yako ikanene rehema, achilia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu inene rehema. Rapasaka rapayanda. Tunaalika damu ya Yesu, tunaalika damu ya Yesu, tunaalika damu ya Yesu izungumze kwa niaba yetu, iseme kwa niaba yetu. Ramashata kalamando rakasakatalamande rakasakatalamando rakasakatalamande. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mbele zako, ikanene kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Damu ya Yesu. Ramashakaramayanta karabayanda rabasaya. Katika jina la Yesu. Simama tena kwa miguu yako. Simama tena kwa miguu yako katika jina la Yesu. Simama tena kwa miguu yako katika jina la Yesu. Kandarabayanda rabasaya.
Rakasandarabasandarabasaia. Rakasandarabasaya rabayanta. Katika jina la Yesu. Sikia hii nikwambie. Sikia nikwambie. Kandarabayandarabasai. Rakasandarabasandarabasaia. Shandarabakora masanda. Sikia nikwambie. Kuna kitu kinaitwa hati ya hukumu na mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Hati ya hukumu na nini? Na mashtaka. Tunapita na damu ya Yesu, tunaachilia, tunafuta hati ya hukumu na mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Zaburi akasema kuna watu majina yao wameandikiwa kufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukipita na hati za hukumu na mashtaka, tunaenda kuachilia damu ya Yesu. Ikiwa jina lako, ikiwa jina la mtu wa kwako ameshaandikwa kwenye kitabu cha mauti, hii maiki na mwangwi, ameandikiwa kwenye kitabu, amepangiwa na mauti na kuzimu kufa, tunaachilia damu ya Yesu, tunamtoa huko katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Okay, inasema hivi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Tunashughulika na hati za kifo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Tunashughulika na nini? Hati za kifo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili, mtu akishakufa tunapewa cheti cha kifo. Kwenye ulimwengu wa roho, mtu kabla hajafa kinachotangulia ni cheti, hati. Sijui kama umenielewa. Mnakumbuka niliwafundisha kuhusu hati miliki? Yaani shetani ana uhalali wa nini? Kifo chako. Nyanyua mikono juu. Tunamnyang'anya uhalali kwa damu ya Yesu. Tunamnyang'anya uhalali wa kifo chako. Tunamnyang'anya uhalali wa kifo cha watoto. Tunamnyang'anya uhalali wa kifo cha mume na mke. Tunamnyang'anya uhalali. Nikisema kunyang'anya uhalali, nataka uombe. Sema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, nimesimama mbele ya madhabahu yako kwa sadaka ya damu ya Yesu. Najidhabihu kwenye madhabahu yako kama sadaka katika jina la Yesu. Ninajifunika kwa damu ya Yesu. Naifunika nyumba yangu kwa damu ya Yesu. Naifunika familia yangu kwa damu ya Yesu. Na kila kitu kinachoitwa kwa jina langu ninafunika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninapita kwenye ulimwengu wa roho wa kwangu mimi na familia yangu na damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu. Ninafuta hati zote za hukumu na mashtaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta hati zote za hukumu na mashtaka. Andiko lolote, andiko lolote lililoandikwa juu yangu mimi kwamba nimeandikiwa kufa, kwa damu ya Yesu ninafuta leo. Kwa damu ya Yesu ninafuta leo hilo andiko, ninafuta juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu. Futa, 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 futa. Mtu yoyote kwenye familia yako aliandikiwe kufa, shetani alipokamata hiyo hati ya maandiko ya kufa, rapasaka rabayanda repesikimayanta, tunapita na damu ya Yesu, tunapita na damu ya Yesu, tunapita na damu ya Yesu. Madhabahu yoyote ya giza walipotuandikia kufa, tunaachilia damu ya Yesu. Rapashaka rapayanda rapasikiripoyanda, achilia tu damu ya Yesu. Biblia inasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tunapita na damu ya Yesu, tunapita na damu ya Yesu, tunapita na damu ya Yesu. Rapashaka rapayanda rapasikimayanta rapashandarabasaya rapashikimayanta rapasikimayanta. Tunapita na damu ya Yesu, tunafuta yoyote aliandikiwa kufa kwenye familia yangu, na achilia damu ya Yesu. Rapashaka rekesikimayanta lebrazondaribosata. Kifo cha kiroho, kifo cha kimwili, kifo cha kiuchumi, walioandikia ufe kwenye biashara, rapasaka Yanda repesiki mayanta rapasaka rapayanda rapasiki mayanta rapasiki mayanta. Tunafuta hayo maandiko, tunafuta hayo maandiko, tunafuta hayo maandiko. Rapasaka repesaka rapaseke. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninabatilisha, hakuna atakayekufa. Ninabatilisha, hakuna mauti kwangu, hakuna mauti ya kiroho, hakuna mauti ya eneo lolote. Repesaka rapayanda repesikimayanta rakayanda rabasaya rapashikimayanta rakasanda rabasaya kandarabayanta labazonda rakaseke ramayanta rakaseke ramayanta rakaseke ramayanta rakaseke ramayanta rakaseke ramayanta rakaseke ramayanta. Katika jina la Yesu ninabatilisha katika ulimwengu wa roho, ninabatilisha katika ulimwengu wa mwili, nimebatilisha kwa sadaka ya damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapasaka repesiki mayanta rapasaka mayanto rapasiki mayanta rapasaka mayanta. Usiogope, tumia damu ya Yesu. Rapashaka rapayanda rapasiki mayanta rapasanda rabasaya rapashaka mayanto rakasandarabasaya rakasiki mayanta rakasandarabasaya. Endelea kuomba, usiogope. Mwambie shetani, nina sadaka ya damu ya Yesu imenilipia fidia. Rapasaka rapayanda rapasanda rabasata rakakakandere katoka rapasiki mayanta ribosa. Damu ya Yesu. Ramashata kalamando rakasanda rabasaya. Katika jina la Yesu mwambie, nina damu ya Yesu, hakuna atakayekufa nyumbani kwangu, sitakufa, nitaishi. Hakuna uchumi utakaokufa, hakuna mtoto nitakayezika kabla ya siku zake. Ramasakatalamando rakasakatalakoza ramandirimozanda rapaseke mayanta kandarabashandarabasaya. Katika jina la Yesu, amen. Sikiliza hii, sikiliza hii. Wenzetu hawaandikagi bure, wanaandika na sadaka. Wanaandika kupitia nini? Sadaka. Ndio maana nimekufundisha uwe mtoa sadaka, sio mshurutishwa kutoa sadaka, sio mpigi wa debe utoe sadaka. Kuna mwingine anatoa ng'ombe, kuna mwingine anatoa mbuzi, kuna mwingine kabisa, kuna watu wanatoa watu. Wewe hata 10,000 kwa Bwana utoi, alafu unaenda kupambana na madhabahu zenye nguvu kuliko wewe. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo sio maombi ya mwenye mamlaka. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sadaka yoyote iliyotolewa kwenye madhabahu ya mauti na kuzimu ili kuhalalisha mauti juu yangu, ili kuhalalisha mauti kwenye ndoa, mauti kwenye uchumi, mauti kwa watoto, na ajili ya damu ya Yesu ninalipa fidia ya damu ya Yesu, ninalipa fidia ya damu ya Yesu. Endelea kuomba, lipa fidia. Rapasaka repesikimayanta rakasandarabasaya rakasandarabasikimayanta rapakata mandarabasoto rapasakamayanta. Tunalipa fidia ya sadaka ya damu ya Yesu, sadaka yoyote iliyoinuliwa na mauti na kuzimu ili kuhalalisha mauti yangu, ili kuhalalisha mauti ya watoto, ili kuhalalisha mauti kiroho, ili kuhalalisha mauti kiuchumi, ili kuhalalisha mauti ya kibali. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Rapasaka rekesaka mayanta jelamanta rabasata rekekekendara kakosa rapasaka mayanta rakasaka rabayanta rapasaka yekamandoribosaka jalandara katoramando rakasaka ramayanta rakasaka ramayanta rakasaka. Tunaachilia damu ya Yesu juu ya sadaka zao, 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 katika jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Andarabashaka. Rapayandarabasika. Rakasandarabasika. Sikia. Amen. Anasema hivi. Anasema hivi. Nani amewaambia mkae? Simama. Amuogopi? Isipokuwa watoto. Simama juu wote. Alafu ukisikia ni kipengele kinachofuata, kile kimeisha, fuata maelekezo. Maombi ni nini? Maelekezo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimesema simama, I think unasikia, na roho za manabii watii manabii. Unless otherwise unaumwa, tujue. Sikiliza nikwambie. Anasema uharibifu na mauti. Wamesikia nini? Habari zetu. Sijui umenielewa. Unaenda kuziba habari zako zisiende. Uharibifu na mauti wasipate nini? Habari zako. Sijui umenielewa. Uharibifu na mauti wasipate nini? Habari zako. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu. Ninafunga kila mlango mauti na uharibifu wanaotafuta habari zangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninafunga milango yao, ninafunga masikio yao, ninafunga vinywa vyao kwa damu ya Yesu. Habari yoyote walionayo juu yangu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapaseke ramayanta jalamandorobosaya rakayanda rabasaka ropoyanda ribosaka kanda rabasikimanto. Endelea kuomba, usiache, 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 usiache kuomba. Endelea kuomba. Rakayanda rabashata jelamantorimosaka jalamantarabakora rikayanda rabasikimanto rika koria mandorimosaka rika koria mandoribo sikimayanta, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu mwana Mungu aliye hai. Amen. Sikiliza hii, Sikiliza hii. Anasema hivi, nikaona tazama farasi wa rangi ya ninaivua mamlaka yenu juu yangu, ninawanyang'anya madaraka yenu juu yangu. Toka, achia, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, achia familia yangu kwa jina la Yesu, na kunyang'anya mamlaka juu ya mume, juu ya mke wangu, juu ya watoto, juu ya uchumi kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapasaka rapayanda rapasa.
Wanyang'anye mamlaka juu yako. Rapasaka rapayanda rapasikimayantaribosa. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninawanyang'anya mamlaka, ninawavua madaraka yenu. Rapasekerabayanta. Imeandikwa, kwa kuwa nimeshiriki mwili na damu, vivyo hivyo nikapewa nguvu ya kumharibu aliye na nguvu kuliko mimi, yani Ibilisi. Hivyo na kuharibu sasa kwa damu ya Yesu ya agano. Rapasakarapayanda, haribika kwa jina la Yesu. Haribika mamlaka yako, haribika ndani yangu, haribika nje yangu, haribika kwenye ndoa, haribika kwenye uchumi. Rapashakarapayanda, rapasakarapayanda, rapasakarapayanda, rapashakarapayanda, rapasakarapayanda. Endelea kuomba. Rakakoramanda, rakasakaramayanta, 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 kwa jina la Yesu. Rapashaka yakamanda, rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda, rapasaka. Ewe mauti, achia. Rapapapapapa, rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda, katika jina la Yesu. Mauti kwenye familia, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye uchumi, mauti kwa watoto. Rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda, kwa jina la Yesu. Rapayanda, rapasaka rapayanda, rapasaka kanda rapo rekesaka jalamando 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 rekekete rapasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, usipoe. Shakatalamando, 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 shakatalamando. Endelea kuomba, endelea kuomba. Simama na miguu yako. Hakuna maombi ya vita umekaa hata siku moja. Hakuna maombi ya vita unasinzia. Hakuna maombi ya vita unasinzia. Rapakata manda rapasata, rapasaka rapayanda rabasata, rapasaka rapashaka. Biblia inasema chuma inanoa chuma. Hauwezi kukaa katikati ya chuma chenye moto. Usishike moto. Rakasaka rakayanda, rakasaka rakayanda, rakasaka rakayanda, rakasaka rakayanda. Achilia moto. Rabashata kalamando, rabashakatalamando, rabashakatalamando, akate kalika bashota, shakatalamanda rabasota kandarabakora, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi mapepo mliotumwa, mkapewa amri, mkapewa madaraka, mkapewa kazi ya kusababisha mauti kwenye maisha yangu, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye uchumi, na wafukuza leo, toka kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea kukemea, tumia kemea, wafukuze, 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 wafukuze. Rapashaka, rapayataka, rapasekete, roposakata, rapayakadoba, rapasakata, rakayakanosata, lasika makato, katika jina la Yesu. Yaambie toka, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye mipaka yangu, toka kwenye familia yangu. Mahali penu hapana, kama vile mbinguni mlivyofukuzwa na mahali penu hapakuonekana. Rapasaka rapakata, rapasaka rapakata, ndivyo ninavyowafukuza. Rakashaka rakasaka, rakashaka rakasaka, ndivyo ninavyowafukuza. Rapasaka rapashata, rakasaka rakayaka, rakandarabasata, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia.
Kwenye uzao hapataonekana. Repepepepe. Endelea kuomba. Shakandarabakora zelimazola bakoza kela boshakata zalama kazi ya dimakosa zalima hededebosata zamiko na lakania shulamando rakandarabasata rakayanda rabasata rekemanda rabasata rekemanda rabasata rakamando rabasata robika shula makosa kanda rabasiki mayanta, katika jina la Yesu. Haleluya. Nyanyua tena mikono juu. Nyanyua mikono juu. Makarabakora rapapapapapapa ripa kasata kalamando. Funga macho, acha kunishangaa. Ripa sakarapa yanda. Ripa sakarapa yanda. Iko nguvu ya Mungu. Kandira biza labakoza. Zila manda labakoza. Katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Nguvu ya Mungu ikikushukia, haleluya. Baba, tizama mikono hii. Tizama mikono hii. Inawakilisha familia zao, inawakilisha ndoa zao, inawakilisha watoto wao, inawakilisha Mungu ulisema unatafuta mtu. Katika jina la Yesu, mahali popote mauti iliyojificha kwa mtu yoyote mahali hapa, Roho Mtakatifu, wewe ni Roho utiaye uzima, wewe ni Roho utiaye uzima. Palipokuwa na mauti ya kiroho, palipokuwa na mauti ya kiroho, rika shakalamando, Roho Mtakatifu pita, rika yanda rabasata, rika shanda rabasata, rika yanda rabasiki mayanta, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Sikiliza, anasema hivi, Walawi 17:11 anasema hivi, tazama nimewapa ninyi hiyo damu kwenye madhabahu ili kufanya upatanisho wa nafsi zenu. Unaenda kupatanisha nafsi yako. Unaenda kutapatanisha nafsi yako. Unaenda kupatanisha familia yako. Huyo nguvu ya Mungu mwacheni, imemshukia. Unaenda kupatanisha. Damu ya Yesu ikukute. Israeli walivyokuwa Misri, waliambiwa yule malaika wa mauti akipita wapake damu kwenye miimo ya milango, ili yule mharibifu atakapopita akiona hiyo damu hakuna atakayekufa. Nyanyua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, Walawi 17:11, katika jina la Yesu naiita damu ya Yesu ipite kwenye maisha yangu, ikaniwekea alama na kufanya upatanisho wa nafsi yangu, wa familia yangu na wewe Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, wale malaika wanaofanya vituo kulinda nyumba za watakatifu na damu ya Yesu wafanye kituo juu ya nyumba yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kazi zangu, juu ya biashara zangu na nyumba zangu, mashamba yangu, wafanyakazi wangu, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu, jiachie kwa Bwana. Kama vile mauti inavyopita kutangaza uharibifu, uzima ukatangaze mafanikio juu yako. Roho wa Bwana pita, Roho wa Bwana pita. Jiachie kwa Bwana, usiogope kunena kwa lugha, wala usimzimishe Roho. Rika manda rabayanta. Roho wa Bwana pita. Hawa ndio wanaotakiwa kubeba ule uzima kwenye familia yao. Wajaze uzima, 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 wajaze uzima. Umesema nuru inang'aa gizani, wala halitaliweza. Wao watang'aa, mauti haitawaweza, uharibifu hautawaweza, katika jina la Yesu. Rapasaka, rapayakata, Yandarabokora, wakipita na majira, damu ya Yesu itaonekana kwao, damu ya Yesu itaonekana kwao, damu ya Yesu itaonekana kwao. Mungu ukawasimamishe kama walinzi katika jina la Yesu. Umesema hawatanyamaza usiku na mchana, wenye kukukumbusha. Rapaseke mayanta, kawasimamishe, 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 kama wabeba uzima, kama wabeba uzima, kama vyombo vyako. Rapasaka rapayanda, wakakushangilie wakati wengine wanaona, wakaone uzima, wakaone nguvu zako, wakaone mamlaka yako. Wavalishe mamlaka yako, wavalishe mamlaka yako, wavalishe nguvu zako, wavalishe uweza. Rapasaka, kama mauti na kuzimu ilivyopewa mamlaka, na hawa uzima ikawape mamlaka, uzima ikawape mamlaka. Rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda. Pokea mamlaka ya Mungu, pokea mamlaka ya Mungu, pokea mamlaka ya Mungu. Rapasaka, anasema hapata kuwepo mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Pokea mamlaka, pokea mamlaka. Rapapapapapa. Hapata kuwepo na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Rapasaka rapayanda, hautakufa na familia yako. Pokea mamlaka ya kunyamazisha mauti. Anasema malango ya kuzimu hayatakushinda. Pokea mamlaka, pokea mamlaka. Rapasaka rapayakatandaraka. Pokea mamlaka. Repepepepepe. Pokea mamlaka, pokea mamlaka ya kunyamazisha kuzimu. Repesaka. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Mungu anatembelea watu, Mungu anatembelea watu. Pokea mamlaka, pokea mamlaka. Anasema hapata kuwa na uchawi wala uganga. Ukija kwako hautakuweza, hautaiweza nyumba yako, hautaiweza familia yako. Pokea mamlaka ya kushindana vita. Bwana ndiye anafundisha mikono yako vita. Nyanyua hiyo mikono. Bwana anafundisha vidole vyako vita. Bwana afundishe vidole vyako vita. Rapasaka, rapasaka, rapayanda, rapasaka, rapayanda. Bwana akufundishe vita. Bwana apigane ndani yako. Bwana apigane ndani yako. Watakuja kwa njia moja, njia saba zitafunguliwa mbele yako, mbele yako, mbele yako. Rapapapapapapa. Repesaka rapayanda, rapasaka rapayanda, rapasaka rapayanda. Njia saba zitafunguka, hazitaweza. Hakuna silaha itakayofanyika dhidi yako itafanikiwa. Raposaka. Mungu ananiambia anakutengeneza kuwa chombo kikali cha kupuria. Mungu anatengeneza watu kuwa vyombo vya kupuria, vya kufikisha milima. Repesaka rapayanda, rapasaka. Pokea nguvu ya matengenezo ya kufanyika chombo cha Bwana, ya kufanyika chombo cha Bwana, ya kufanyika chombo cha Bwana. Repesaka rapayanda. Pokea nguvu ya kufanyika chombo cha kufikisha milima, cha kufikisha milima, cha kufikisha milima, cha kufikisha milima. Anasema ni mlima gani mbele yako? Mlima gani utasimama mbele yako? Pokea nguvu ya kusawazisha milima. Pokea nguvu ya kusawazisha milima. Ni mlima gani unasimama mbele yako? Anakuambia utapiga vigelegele vya neema. Hiyo neema unayoiachiliwa jioni ya leo itakaa juu ya hiyo milima. Rapasaka rapashata kerebosaka. Nyanyua mikono juu. Mungu anatembelea watu. Mungu anatembelea watu. Nguvu za Mungu zinatengeneza watu. Nguvu za Mungu zinatengeneza watu. Anasema nageuza watumishi wangu kuwa mwali wa moto. Kuna watu wanatengenezwa kuwa moto. Wakija wanakuona umekuwa moto. Wakija wanakuona umekuwa moto. Rapasaka rapashata rikamandarabasaka. Watu wanatengenezwa kuwa moto. Watu wanatengenezwa kuwa moto. Watu wanatengenezwa kuwa moto. Rakasaka. Wakija wanasema tumeona moto, tumeona moto, tumeona moto, tumeona moto, tumeona moto, tumeona moto.
Tumeona moto. Rakasakarakayanda. Kumbe wanamuona Yesu ndani yako, wanamuona Yesu ndani yako. Tumeona moto. Mungu anatengeneza jeshi, Mungu anatengeneza jeshi, Mungu anatengeneza jeshi. Rekesekereke yanda rakasakaraka yanda. Shalamando, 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 shalamando. Rimasatoka rabishalamando rabashandalabakosa jalikandalabakose jikantala makurikata rakiki kirimakosa rimandarabasiki mayanta. Mungu anatengeneza watu kule nyuma, Mungu anatengeneza watu kule nyuma, Mungu anatengeneza watu. Jiachie, Mungu anakutengeneza. Mungu anatengeneza kina Yusufu watakaosimama kwa niaba ya familia. Mungu anatengeneza kina Yakobo. Mungu anatengeneza kina Joshua. Mungu anatengeneza watu watakaoleta mabadiliko. Rimasiki mayanta kandarabasika shelelelelelelele shelelelelelele. Jiachie kwa Bwana, usimzimishe roho. Hatuna cha kufanya tena, hatuna cha kufanya tena. Ogelea kwenye uwe uwepo unaokutengeneza. Ogelea kwenye uwe uwepo wa Bwana. Ogelea kwenye uwe uwepo wa Bwana. Mungu anakutengeneza. Kuna vitu vitafunguka ambavyo vilikuwa vimefunga muda mrefu kwa haya matengenezo. Kuna vitu vinafunguka, kwa vitu vinaachia vyenyewe. Kuna vitu vinaachia vyenyewe. Huyo Mungu akishuka, hakuna kinachosimama, hakuna kinachosimama, hakuna kinachosimama, hakuna kinachosimama, hakuna kinachosimama. Heshima na utukufu ni ya kwako Baba. Ninarudisha kwenye madhabahu, sigusi hata punje. Heshima ni ya kwako, heshima ni ya kwako, heshima ni ya kwako, heshima ni ya kwako, heshima ni ya kwako Baba yangu wa mbinguni, heshima ni ya kwako, heshima ni ya kwako. Rika sikimayanta, heshima ni ya kwako, heshima ni ya kwako. Na kurudishia kwenye madhabahu ili kupendeze mwenyewe. Rika sikimayanta, rika sikimayanta. Hatugusi, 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 hatugusi. Rimaseke. Endelea kumshukuru Bwana. Makarabasika, praise mwenye nguvu. Mashila bakolia bashita kalamando. Leshiki kayaba kosha bakia. Endelea, usikate, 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 usikate. Mwambie tu asante, mwambie tu asante, mwambie tu asante. Viko vilivyofunguka, haijalishi hujaona. Kilichofanyika leo ni kikubwa, kinaweza kutengeneza miaka 5 ya mbele, kinaweza kikatengeneza miaka 10 ya mbele. Rika sekere mayanta, rika sandarabasaya, rika sandarabasaya, rima sandarabasiki mayanta. Horia mashika, horia mashika, horia mashika, horia mashika, horia mashika. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru. Subiri kwanza, usiimbe. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru. Pokea sifa.
Pokea sifa, Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Bwana, Bwana pokea sifa. Oh, jina lako, jina lako litukuzwe. Oh, Bwana, Bwana pokea sifa. Pokea
Sifa, pokea sifa.
Wewe Bwana,
Bwana pokea sifa.
oh, jina lako,
Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa.
oh, jina lako, jina lako Yesu litukuzwe.
Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa.
Oh, jina lako, jina lako, oh Bwana,
Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Uliahidi wewe Bwana huniachi hata mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
ulisema wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Oh, mimi
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana,
oh, umeahidi wewe Bwana
huniachi
hadi mwisho wa dahari, ulisema
huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu
kwako Bwana. Oh, umeahidi,
Umeahidi wewe Bwana huniachi
uniachi hadi mwisho,
hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
Oh, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
mimi ninaiweka,
Mimi ninaiweka imani yangu kwako. Pe Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilie Yesu tena kwa makofi na vigelegele vya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanyika hapa ni kitu kikubwa sana. Kuna vitu Mungu anakwenda kukuhudumia kwa maombi haya kuliko unavyofikiri. Kuna vitu Mungu anakwenda kufanya ambavyo adui alikuwa amevikusudia kwako, anakwenda kuviondoa kwa namna usivyojua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mungu yeye afanyaye mambo makubwa kupita yale tuyaombayo na yale tuyawazayo. Mpe Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Amen. Tafadhali shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Tutakutana tena kesho asubuhi kwenye ibada ya Morning Glory kwa wale mnaopata neema na kibali cha kufika. Lakini pia tutakutana tena kwenye ibada ya jioni ya saa 12. Tafadhali tuwahi, mwalike na mwenzako. Haya mema ambayo Mungu ametukusudia yasiwe yetu peke yetu, na wale ambao Mungu ametupa. Shika sadaka yako tuombe, na baada ya maombi nitaachilia baraka, na baada ya baraka praise mtatuongoza kwa wimbo wa sifa tunapokuja kutoa sadaka zetu na kuelekea makwetu. Inua sadaka yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, sante kwa ajili ya neema yako ya pekee uliotupa, ikiwa leo ni siku uliotupa kuketi tena katika madhabahu yako.
Ikiwa ni siku ya tano, e Bwana, ikiwa ni siku ya sita katika maombi haya na katika semina hii, damu yako ya rehema Yesu inayonena mema ikaendelee kunena mema tena kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Tazama wanao tutakapoondoka mahali hapa, kila mmoja wetu kuelekea mahali pake, ninaiita damu ya Yesu Kristo ikatangulie mbele yao, kila nguvu zote za adui zikapate kuondoka. Uwafikishe watoto wako kila mmoja kwenye eneo lake akiwa salama na afya njema. Na kwa neema yako e Bwana, usiku unaokuja ulinzi wako wa kimbingu ukawaatamie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyosema katika neno lako kwamba utatuagizia malaika watulinde e Bwana, na ndivyo ilivyo kwamba unawaagizia malaika waje watutumikie. Ndivyo ninavyokusihi e Bwana, jioni ya leo na usiku wa leo, wale malaika wa kwako unaowaagiza waje watutumikie, waje kwenye malango yetu, waje kwenye nyumba zetu, waende kwenye maeneo yetu ya kazi, kwenye maeneo yetu ya biashara, wakaachilie ulinzi wa kwako wa kiungu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Afya zetu zikalindwe na wewe, watoto wetu wakalindwe na wewe, biashara zetu, ofisi zetu zikalindwe na wewe. Sante Mungu wa rehema, maana utatupa usiku mwema, tena utatupa usingizi mzuri kama wa mtoto mchanga, maana ndivyo neno lako linavyosema. Jehova, tunapoachilia sadaka zetu saa hii, tunaomba mkono wako uende pamoja na sisi, fadhili zako ziende pamoja na sisi, usitupungukie e Bwana, katika jina la Yesu. Usimpungukie mtu huyu, usimpungukie baba huyu, usimpungukie mama huyu, usimpungukie kijana huyu wa kike na wa kiume. Neema yako e Bwana iwe juu yetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba, amen. Pokea baraka ya Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pe Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Praise, karibu mtulete sasa kwenye wimbo, kwenye kumtolea Mungu shukrani zetu.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana.